Shikamoo.
Shikamoo babu.
Cheusi. Kwa hiyo wewe ndio uliochukua nguvu zangu na kuongezea hawa?
Hapana babu, mimi hata siwajui. Ndio kwanza niliona siku ile ulivyokuwa na waoji pale.
Kama ulikuwa huwajui, umesimama na huyu binti mnaongea nini hapo?
Siku ile nilivyomuona nilivutiwa naye. Kwa hiyo hapa nilikuwa natupia swaga, tunasema namtongoza.
Nini? Maneno gani unaniambia Cheusi hayo? Yaani unathubutu kabisa kuniambia ulikuwa unamtongoza? Wewe binti, ondoka hapo. Cheusi, sitaki tena nikuone na yule binti. Na wala sitaki nikuone una mazoea naye. Na huo pambavu wako na kuuliza kitu unanijibu kama unaongea mtoto mwenzio, sitaki. Ondoka uende nyumbani.
Ila ujinga sometimes unasaidia. Hapa ningemjibu vya maana angenisanikia. Kwa sababu nimemjibu puzi, mwenyewe kapuuzia. Acha tu niondoke.
Mbalamadi, kwa hiyo tunapika au tunanunua chakula? Sinaongea na wewe, tunapika au tunanunua chakula? Hii kwa ndo umeninunia kwa sababu nimevunja kile kidude ambacho hakina maana yoyote. Kidude chenyewe kilikuwa kikupi faida yoyote zaidi ya kukuharibia tu maisha yako. Alafu nimekusaidia unanunia. Hebu acha mambo ya kitoto bwana. Nijibu, tunapika au tunanunua chakula?
Umevunja kidude chake? Kidude gani hicho?
Baba, huyu Kasongo ana sifa sana. Kanivunjia kidude changu cha kuchezea mpira. Kanikuta mimi nacheza zangu mpira, eti kaja oh, wewe unapoteza muda mwingi sana kwa ajili ya michezo badala ya masomo. Akakivunja. Na ndio maana mimi nimenuna.
Kasongo, kwa nini sasa umevunja kitu cha mwenzio? Yaani hata kama sawa alikuwa anacheza kuliko kusoma, lakini utakuwa utumie njia nzuri ya kumuelekeza kuliko hicho ulichokifanya. Kwa sababu kitendo cha wewe kuvunja kitu chake ambacho alikuwa anachezea kingeweza kusababisha wewe apate hasira akupige. Mamba Lamadi ana nguvu na ni mkubwa kuliko wewe. Akiamua kukupiga, Ungemuelesha tu vizuri asome na michezo afanye kwa muda wake, lakini sio kuchukua tu hatua kuvunja kitu chake. Na pia michezo sio kitu kibaya, kwa sababu sio kila mtu anafanikiwa kupitia elimu. Kuna wengine wanafanikiwa kupitia michezo kama mpira na kuna wengine wanafanikiwa kupitia elimu. Tunatofautiana uelewa, vipaji. Kwa hiyo ulitakuwa umueleweshe tu na sio kuvunja kitu chake. Kwa hiyo naomba hili jambo lisijirudie tena. Siku nyingine kama kuna kitu mueleweshe mwenzio na sio mnaamua tu kufanya vitu kwa kutumia nguvu, sawa? Sawa. Muombe msamaha mwenzio. Muombe msamaha.
Nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ila nakuomba usirudie tena kuvunja vitu vyangu.
Sawa, asante.
Sawa. Hivi ndio jinsi mimi ninavyotaka. Mimi nataka muishi vizuri humu ndani. So mimi ninatoka huko nyuma, kumbe watu mmenuniana, hamuongeleshani. Mwisho mwenzio linamkuta tatizo, mnashindwa hata kusaidiana. Wewe nadhani mimi nikitoka huko nyuma kikatokea cha kutokea, nani atamsaidia mwenzio kama mtakuwa mmenuniana? Kwa hiyo naomba sijirudie tena. Kama kuna jambo eleweshaneni vizuri na msifanye vitu kama hivi tena, sawa? Hata hivyo mimi natoka baadaye.
Sawa baba. Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah.
Inshallah.
Kwa tunapika au tunanunua chakula?
Mimi sipiki. Nipe langu kanunue chakula changu. Na pia sitaki kuondoka na wewe. Nenda mwenyewe.
Sawa, shika utaniletea langu.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu na naishi mimi pamoja na mama yangu.
Oh. Pazuri. Unaishi na mama tu peke yake? Mama yuko wapi sasa nimsalimie?
Kwa bahati mbaya mama ametoka, ila atarudi muda sio mrefu, maana hii ndio mida yake.
Oh, by the way, nimependa mazingira hapa kwenu. Kuna upepo, miti mizuri, kivuli, nimevutiwa sana kukaa hapa. Alafu, hivi unajishughulisha na kitu gani?
Mimi nipo sokoni kule na mama pale Ilala. Kuna eneo letu lipo pale tunauza viazi.
Oh, kumbe unauza viazi. Hongera.
Vipi? Na unajishughulisha na nini?
Oh, mimi ni mwanafunzi tu, niko chuo.
Kumbe upo chuo.
Jamani, yani na usingizi, nimechoka jana hata sijalala mwenzako.
Hujalala? Kwa nini sasa?
Jana usiku kulikuwa kuna graduation chuo, alafu tukachelewa sana kulala. Nikakumbuka kama niliahidi kuonana na wewe, hivyo nikaona nisivunje ahadi yangu. Nije kwanza nikuone, alafu nitapumzika baadaye.
Sasa ungesema tu nikakuacha ukapumzika, tukaonana siku nyingine, maana kuonana kupo tu.
Hapana, mimi sipendi kuvunja ahadi yangu. Napenda nikimwahidi mtu kitu, nifanye kama tulivyoahidiana. Hivyo kwa kuwa nilishakuahidi, nimeona nisivunje ahadi yangu. Nije kwanza alafu mimi nitapumzika baadaye. Au kama inawezekana, naomba nipumzike tu chumbani kwako. Alafu muda mchache tu nitaondoka nitaenda nyumbani.
Basi sawa, haina shida.
Oh jamani, wewe ni mkarimu. Mbali na handsome uliokuwa nao, bado pia una roho nzuri.
Basi tuende ndani ukapumzike. Mama.
Oh, kumbe ndo mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama, huyu ni rafiki yangu.
Karibu.
Asante sana mama. Niliamua nije niwatembelee tu kidogo. Si unajua urafiki. Hata hivyo mimi sio mkaaji. Nilipita tu kuwasalimia. Naenda nyumbani kupumzika kwa sababu jana nilichoka sana.
Sawa.
Misondo, acha mimi niwaache.
Si ulisema unahitaji kupumzika, mbona ghafla?
Amna, nimeona mama kwa kuwa amesharudi, acha tu niende nyumbani nikapumzike, niwaache muongee. Tutawasiliana.
Basi sawa, ngoja nikusindikize.
Sawa, mama kwa heri. Misondo, wewe ishia tu hapa hapa, ukakae na mama. Si unajua ndo kwanza amefika.
Basi sawa, karibu tena.
Sawa, tutawasiliana wakati mwingine.
Okay, bye.
Aya, bye. Misondo. Samahani. Naomba mkono wako mara moja. Bye.
Asante.
Mbona kama mama yake amehisi kitu?
Ujanja mwingi mbele giza, Ifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Abdul, umetoka kwa jirani kufanya nini?
Umefuata nini hapa?
Abdul, ina maana kipindi chote hiko kumbe alikuwa ananisaliti na huyu jirani, si ndio?
Hujajibu swali langu. Nimekuuliza umefuata nini hapa?
Ado, unajua umeacha simu yako?
Ah? Umefurahia sasa? Maana kumiliki ndo kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo kumbe kule kujimbisha mafumbo, kujishaua, kumbe ulikuwa unamtaka bwana wangu, si ndio? Na mimi nilijua tu wewe ni kahaba na mwizi wa mabwana za watu. Na ndio maana nilikuwa nakupiga vita toka mwanzo, kwa sababu umekaa kimalaya malaya. Kwa hiyo kumbe Abduli kule kunikataa, kunikwepa kwepa, kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Yaani umekubali kumpoteza mpenzi wako ambaye tumetoka mbali kwa sababu ya huyu jirani ambaye hata hujui tabia zake. Mimi nimekuvumilia mangapi Abdul, mpaka unaamua kuniacha kwa sababu ya huyu jirani? Kwa hiyo kumbe swala la mimba wala alikuwa sababu. Ulikuwa tunatafuta sababu ya kuniacha, si ndio? Kumbuka tulipotoka Abdul. Usiache mbachao kwa msala upitao. Mimi ndo mwanamke ninayekupenda Abdul. Na mimi ndo ninayestahili kuwa na wewe, na wala sio huyu jirani. Tufunike kombe mwanadamu apite. Hiki unachokifanya utakuja kukijutia. Abdul, haki ya Mungu vile utakuja kunikumbuka.
Ujue paka sasa hivi hujanijibu ni kitu gani kilichokuleta hapa?
Mimi nilikuja kukuomba msamaha. Naomba unisamehe. Sikufanya vile kwa nia mbaya. Nilikuwa tu sitaki kukupoteza. Ndio maana nikadanganya kuwa nina mimba ili usiniache. Lakini sikuwa na nia mbaya. Ni kwa sababu nakupenda ndio maana sijataka kukupoteza. Nimeshagundua kosa langu. Naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena.
Mchuchu, mbona unataka kufanya mambo haya mengi? Ni kipi ambacho ukielewi? Si kila kitu tayari tulishakiongea. Nilishakwambia Mchuchu, mimi siwezi kuwa na wewe. Sina hisia na wewe Mchuchu, sikupendi. Kipi ambacho ukielewi hapo Mchuchu? Mimi sikumbuki hata ilikuwaje mpaka nikawa na mahusiano na wewe Mchuchu. Kwa hiyo usipoteze muda wako Mchuchu, unapoteza muda wako bure. Hebu nenda kaendelea na maisha yako Mchuchu, utapata mtu ambaye atakupenda, atakujali na atakuthamini na sio mimi Mchuchu. Mimi sina hisia na wewe Mchuchu, sikupendi.
Ina maana Abdul, haya yote unafanya kwa sababu ya huyu kahaba, si ndio? Yaani magumu yote ambayo nilikuwa napitia nikiwa na wewe mpaka ukaniacha ni kwa sababu ya huyu malaya, si ndio? Sawa, mimi naondoka, ila haya ambayo mimi nayapitia mtayapitia mara 10 zaidi.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje
Misondo, unaweza kuniambia mwanamke mmemtoa wapi?
Sasa mama, swali gani? Nimeshakwambia yule ni rafiki yangu. Sasa kipi ambacho hujanielewa? Au ina maana uniamini mamangu?
Mimi nimekuuliza tu kwa sababu nataka nimjue vizuri. Wewe umemtoa wapi?
Nilikutana naye njiani hapo mtaa wa nyuma, na ndipo tulipoanzisha urafiki.
Na nani anaweza kumuingia mwenzake?
Sasa mama, swali gani hapo?
Misondo, nimekuuliza, naomba unijibu. Nani aliweza kumtongoza mwenzake?
Ni mimi.
Una uhakika ni wewe?
Ndiyo mama, ni mimi.
Misondo, sijui kwa nini Lakini napata hisia mbaya sana kutoka kwa yule mwanamke. Maana tangu pale nilipomuona nafsi yangu ilikuwa na mashaka juu yake. Na sina imani naye hata kidogo. Japo sina sababu naye ya msingi, lakini nahisi sio mtu mzuri kwetu.
Ah, mama umeanza sasa. Na hii ndio shida wazazi wa Kiafrika. Mnataka wachumba mtuchagulie nyie. Tukichagua sisi mnaanza kuleta maneno na fitina. Maana yake nini sasa? Yule mtoto wetu ni msomi, tena mwanafunzi wa chuo. Sasa atakuja kutufanya nini sisi?
Misondo, nadhani unanijua vizuri mimi mama yako. Sijawahi kukupinga kwenye jambo la heri. Na wala sijawahi kuingilia maamuzi yako yoyote. Sasa kwa nini ujiulize hili na mashaka nalo?
Ah, mama wewe bwana, wasiwasi wako tu. Yule binti wa watu hana shida kabisa. Shida nyinyi mna mambo yenu ya kizamani tu. Kila mwanamke anataka kumuona, mtaka muone amevaa madera, makanga. Sasa hivi ni utandawazi, watu wanavaa kodi, wanavaa outfit, wanapoa. Yule ni mwanafunzi wa chuo. Na yale ndo mavazi yao wanaopenda wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo na wasiwasi, wewe relax tu, utamzoea.
Misondo, hisia zangu sijawahi kuongopa. Na siku zote nikihisi kitu huwa kinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Misondo, naomba usipuuzie dalili, sababu baadaye yatatukuta makubwa. Misondo, yule binti hakufai. Kwa hiyo naomba uache urafiki naye.
Mama, ninakupenda na ninakuheshimu siku zote, ila katika hili siwezi kukusikiliza. Yule binti ni rafiki mzuri sana kwangu na siwezi kuacha urafiki naye. Kwa nachokuomba mama, naomba uheshimu maamuzi yangu. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto tena. Kwa naomba uheshimu maamuzi yangu. Hasa kwa mambo ya mahusiano. Mama, sitaki uniingilie. Wewe unisupport tu na sio kunichagulia. Kwa sababu mama, mimi mwenyewe naelewa kipi ni sahihi kwangu na kipi sio sahihi kwangu. Na mpaka bwana nimemleta mtu hapa nyumbani, unajua nimeshamchunguza na nimeshaona huyu mtu ni bora na ni sahihi kwangu. Kwa nachokuomba mama, sitaki kugombana na wewe. Naomba uheshimu maamuzi yangu.
Misondo! Wewe Misondo! Misondo!
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kuendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako.
Mbalamadi mchawi. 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 Mbalamadi mchawi.
Chukua.
Mbalamadi mchawi. We dogo, vipi kwani? Mbona nipo katika hali hii? Mbona kama sikumbuki chochote? Na imekuwaje hadi kukaa kwenye majumba mibovu hivi? Au nilikuwa chizi?
Mimi mwenyewe sielewi. Nilikuwa napita tu nikakukuta kwenye hali kama hii.
Eh. Na hujamuona mwanangu Mbalamadi?
Mbalamadi yupo na amerudi kwa Abduli muda mrefu sana.
Ina maana ni muda mrefu tangu nimekuwa katika hali hii?
Ndiyo, ni muda mrefu. Kwa sababu Mbalamadi alivyorudi alisema kwamba umekuwa kichaa.
Kwani nilikumbwa na nini? Na mbona sikumbuki chochote?
Hata hivyo mimi na wewe nyumbani, kwa heri.
Dogo, naomba umwambie mwanangu Mbalamadi nimepona. Kwa hiyo arudi nyumbani.
Hata nikimwambia hawezi kunielewa.
Wewe ni vyema uje mwambie mwenyewe.
Sasa nitawezaje kwenda kwa Abduli? Na aliyakuwa kwa mara ya mwisho nilimkataa tena kwa maneno makali sana. Na kwa yale maneno nilikuwa namwambia, bila shaka atakuwa bado ana hasira na mimi. Sasa nitawezaje kwenda?
Min nuri Muhammad bi nuri bismillahir rahmanir rahim. Allahumma shifi waridi min kulli sharri jinni wa min kulli sharri ins wa min kulli fitnati jinni wa min kulli fitnati ins. Allahumma abtalu kulli sihri wa min kulli ainil jinni fi jamii aljismi walidi. Inshallah binti yangu utapona, eh? Utapona binti yangu, kwa sababu tumekwenda hospitali, umefanyiwa vipimo, hauna UTI, hauna typhoid, hauna tatizo lolote. Sasa kwa nini unakuwa upo kwenye hali kama hii? Hii itakuwa shirki. Washaona wivu, mtoto wa mkumba ana tabia mzuri, anakwenda madrasa, akirudi katulia nyumbani kwake. Wameamua kufanya shirki. Kwani sehemu gani hasa unaohisi na kusumbua? Tumboni? Ya Shafi Allah, ya Shafi ya Allah, ya Shafi ya Allah, Allahumma shifi hadhi albatil.
Odi.
Karibu.
Shikamoo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. We nani?
Mimi ni mwanafunzi mwenzie na wewe mwanao. Nimesikia naumwa, ndio maana nikaja kumjulia hali.
Na unamfahamu huyu kijana? Karibu binti yangu. Mimi ngoja kwanza nikakutafutia chakula. Sasa hivi narudi. Sawa?
Wewe mbona una hatari hivyo? Unasubutije kuja kwetu?
Kiukweli Ngisi, nimeshindwa kujizuia na ninajikuta natamani kuja kujulia hali. Maana leo kutwa nzima nilikuwa nakuwaza. Ndio nikaona bora nije kuangalia unaendeleaje na hali.
Sasa hivi kidogo naendelea vizuri, sio kama jana. Na kuna kisomo baba amenisomea hapa, naona kama kimenisaidia.
Nafurahi kusikia hivyo. Na hapa sasa moyo wangu utakuwa na amani tele. Maana nilikuwa sina raha kwa ajili yako Ngisi.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia, maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu. Nini hiki? Nini hiki?
Amadi,